Hasa ndo ujue kumfurahisha mbongo kazi ni ngumu kweli kweli. Baada ya kuonekana kama Kajala, sasa anaachiwa sana mtoto kama bibi. Kumechafuka huku. Ngoja kwanza, hizi jumbe za Watanzania ziko mingi kweli kweli, tutazisikiliza vizuri tu, but natamani pia kufahamu mtazamo wako. And I told you pia kwamba moja kati ya ahadi ambayo Paula amewahi kuisema mwenyewe mapema, yashai kusema bwana kwamba atakapojifungua tu mtu ambaye atakuwa anashinda na mtoto wake ni mamake mzazi. Alisema mimi sitakuwa na time. Inabidi ushinde nayo wewe hapo. Sasa kuna hizi video kadhaa ambazo zinaendelea kumake headline. Kuna hii moja, Paula yuko zake sehemu bana, hana mtoto lakini ana enjoy good time na nini. Na kuna huyu jamaa pia ameandika, sasa ndio umeanza kwenda kwa Marioo mapema, hata kitoto akija kuwa mnafanyia nini huko? Ai. Raha kweli kweli bana. Lakini pia huyu hapo huyu anasema Kajala kama bibi utajuta, na ndo inabidi upunguze pia kwenda majimu na kushare video za kuweka maungo nje, cause umekuwa bibi na inabidi pia ushinde na kijukuu. Paula huyo anakwenda kula zake bata. We bata jamaa, kusikiliza tu Marioo, kuandika ujumbe a. Ndugu zangu pia kutokea Kenya, I know that pia mnaitazama Marioo, mnaweza pia kuendelea kuniandikia ujumbe zaidi hapa. Najua pia mko na ups and down kibao huko, lakini sio kesi, soon vitu vitakuwa sawa. So unapata time pia una refresh na Marioo, and after hapo pia unaendelea kupambana na vitu vingine za hapa na pale. I told you vitu vitaisha very soon wanangu. Sasa kupitia kwenako Instagram account ya kwake Kajala Masanja ameshare hii video hapa, yuko na kitoto chake hiki. Sijaona babu bwana P-Funk Majani akiwa na mjukuu wake sahihi. Tunajua mzee alibless bana. Sema Kajala kama kageuka hivi kauli ya babu. Babu aliomba mtoto asiwepo kwenye mitandao, lakini bibi hilo hajalijua. Ile nasema utajijua mwenyewe. Bana, nimekujuza pia kwamba ahadi ya Paula ni kama imetimia kwa ziama isema pia kwamba mimi bana sitotaka kushinda na kitoto. Sitotaka kushinda na mtoto bana. Peti Poti umesema sasa dada itakuwaje bia na mtoto anakunywa maziwa unanyonyesha, si unampa kikombe cha bia na yeye? Da. Wewe ulikuwa unamaanisha nini Peti? Anaitwa Peti Poti. Hatari sana. Kazi ipo kweli kweli, lakini kumbukwe tu pia kwamba Kajala ambaye kusema ni bibi wa kisasa, bibi wa town, Sumira au anaitwa Samira bana. Da, mie naye umesema da Paula azae tena warai, kama kuzaa ndio anakuwa mzuri hivi jamani. Alo, noma sana bana. Mumeona Paula wakati ameshare hii video kijukuu kakiacha kwa bibi. Kuna jamaa anasema da ube anasema mnaenda, anauliza kama Paula anakaa na Marioo mpaka sasa hivi au ndio hivyo tena, tunaona kwa bibi wanakaa peke yao. Lakini jamaa kakujibu hapa kwamba wao bado hawajaoana bana, Marioo analea tu, we kuoa. Anasema utakuwa unashinda nyumbani kwa Marioo, umepata sababu ya kuenda kula. Hey. Kuna vitu ukisoma inabidi umezemate aro. Anasema utakuwa ya Tanzania, what is popping? Sawa, anasema Mungu akutunze wewe na mjukuu wako Kajala. Nimependa bibi, una muda hata wa kucheza na mjukuu wako licha watu wengi kuamini wewe ni Mswahili mno. Chelinzi anasema ndo atulize mwili wake maheka heka, umeshakuwa bibi, sio muda wote unakata viuno hadharani. Ai, si bibi wa kidigitali huyu. Anaitwa Mahema anasema Mungu okay, sawa, si ya Mahema. Ashakimu umesema amebeba miaka mingi mtoto mgongoni, ameshamleta duniani, wacheni apumzike sasa. Paula wa watu amwachie bibi we. Mari Julius unasema baba yupo kwake, kuna msanii wa kuishi na mwanamke ni wachache sana. Kwanza Marioo bado mdogo, mimi nafikiri analeta tu mtoto duniani. Tena naambia ni ukweli, hao leo wala kesho. Yeye MC Hursam umesema baba yuko bize kuwaburudisha mashabiki, kuweka mimba tu kulea. Ai, vipi tena ndugu yangu? Gracious Ladox umesema yani bora akafanana na Paula, angefanana na Marioo jamani, ingekuwa hatari sana. Mtoto kavalishwa kamba ya mzizi, mi nani nisimvalishe mwanangu? Wewe nilijua tu utachukua, ila wewe da. Hichi kitoto kuna video moja bana ameishia akiwa na mapozi fulani hivi mbinuko binuko, unajua zile.
So watu wanasema hekaheka ni za mama kabisa bana, mama kabisa. Unaweza ukarabia pia kwa experience yako mtaani kwako, bibi yako. Huyo bibi ni bibi si ndio? Kwa maana ya mamako mzazi. Maybe una mtoto mpaka sasa hivi. Experience ya mamako kulea kijukuu imekaaje? Au vivo mwingi? Bana, mimi nishashuhudia kina mazi ambao da hana time kabisa ya kulea kijukuu. Yaani yuko out of time kina manoma. Yaani hizi mambo za kulea kijukuu hizi hapana kabisa. Yuko out of time kabisa. Nishashuhudia sana hizi mambo hizi. Bandugu, mimi nafurahi kila manoma kuona mnaitazama hapa Marjo. Karibuni, endeleeni kuniandikia kile ambacho mtakuwa nacho. Binamu yenu kazini. Mimi hapa na sign out, ila nimekujuzeni pia. Mnaweza mkaendelea kupongeza pia kwa Paula kwa malezi bora ambayo yanaendelea, lakini pia kwa bibi, cause bibi amekuwa na time sasa ya kukaa na kijukuu. Nimekujuza kuna mabibi ambao hii time unaisikia redioni. Yaani bibi ana time kabisa ya kukaa na kijukuu, utaisikia redioni. Inabidi unielewe, wachache tunaelewana bana, kuna hao wa mabibi. Lakini Kajala pamoja na utukutu wake wote amekuwa na time pia kulea kijukuu chake. So iko fresh, inavutia na ni beautiful thing pia. Sema kiroho tu, mimi ni sign out bila hapa that told you, nitarudi baadaye. Tuendelee pia kuzungumza pamoja. Asante kwa kuwa na mimi, kwa kujoin na mimi mpaka baadaye baadaye. Sije kama umejisahau bana, nimekujuza unaweza kuniandikia chochote ambacho uko nacho sasa hivi. Inawezekana kuna mtu anasema sasa binamu, mimi na wish kukuandikia kitu hapa, sema sijui nafanyaje. Kuna press ya comment hapo down, dropisha hapo down ndugu yangu, twende sawa. Niambie tu binamu. Safi. Nimeona hili jambo hapa, si ndio? Itakuwa raha kweli kweli. So mida hii hapa, mimi na sign out. I'll be back baadaye, tuwashe moto. Asante kwa kututazama na kutusikiliza. Karibu and see you next time. Mimi naitwa Samba, ni TCMBA.